Woza once again my people wote ambao mnatazama kupitia Fad Media popote pale mlipo. Hii hapa inaitwa Fad Media kupitia YouTube account, lakini pia kupitia Instagram account jina ni moko tu Fad Media, tunakuwa tunaishi kizazi kabisa. E bana, jambo kubwa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii this time ni kuhusiana na msanii kutokea katika lebo ambayo inafanya fresh kupitia mitaa Tanzania this time. Tunasema kwamba ni one of the best expensive gang in this town. So lebo ambayo inasimamiwa na Harmonise, Konde Boy all the way, ambapo tunafahamu back in the days alitokea katika kundi ambalo linafanya fresh by the way WCB Wasafi. So jamaa kaamua kutengeneza empire yake ambayo this time inafahamika kwa jina moko tu la Konde Gang. So kupitia Konde Gang ni lebo ambayo imekuja kwa muda mchache, lakini this time tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya lebo tishio sana kupitia baadhi ya lebo ambazo zinapatikana. Tunafahamu kwamba Tanzania kuna lebo kama WCB Wasafi, wote tunaifahamu, lakini pia kuna King Music ambayo iko chini ya Ali Kiba, lakini pia kuna lebo ambayo inasimamiwa na Vanessa Mdee. But for this time tunafahamu kwamba bidada ame break up kuachia ngoma mbili tatu, lakini lebo yake still bado ipo. Tunafahamu kwamba Minimas kuna kipindi alishaye kuhojiwa akasema kwamba lebo ya Mdee Music System kwa asilimia 90 ameachiwa Minimas kuweza kuisimamia. So hiyo ni moja kati ya lebo ambayo pia inapatikana kupitia mitaa Tanzania na kukamilisha baadhi ya lebo ambazo zinafanya fresh, lakini pia zinazungumzwa kutokana na kuwa na watu ambao wanazisimamia baada ya kuwa na umaarufu mkubwa sana kupitia music industry ambayo wanaifanya for this time. Sasa kupitia lebo Konde Gang tunafahamu kwamba kuna wasanii kama Ibrah TZ, lakini pia kuna wasanii kama Chidi Kill, lakini pia this time yupo Country Boy. So ni moja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na Harmonise kupitia record label yake ambayo inafahamika kwa jina moko tu la Konde Gang. So for this time tunafahamu kwamba wasanii wengi wamewekeza nguvu nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupromote, lakini pia kufanya promotion ya music yao. So for this time tunaona kwamba kupitia YouTube account ya Ibrah TZ kwa siku ya leo wakati napita pita kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani ambacho jamaa ameweza kukiachia. So nakutana na kitu ambacho kinanistaajabisha by the way, kutokana so kupitia YouTube account ya Ibrah hakuna kitu ambacho kinaonekana for this time. So kwa habari ambazo zipo ni kwamba YouTube ile pale haipatikani this time kupitia account ya Ibrah TZ. So ukimsearch Ibrah TZ huwezi kupata business ambazo Ibrah ameweza kuzipromote kupitia account ya YouTube ambayo inapatikana kupitia YouTube account. So amekuwa ni moja kati ya matatizo ambayo yanaiandama record label ambayo inasimamiwa na Harmonise, Konde Gang. Tunafahamu kwamba back in the days Harmonise pia ngoma yake ya Uno iliweza kufutwa kupitia account ya YouTube. So imekuwa ni kama mwendelezo hivi, lakini pia kuna ngoma ambayo iliweza kuwekwa kupitia account ya YouTube ya Konde Gang, ngoma ambayo ilikuwa ya maombolezo ya Amen ambayo aliweza kuimba Harmonise kwa ajili ya msiba ambao uliweza kutokea wa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Benjamin William Mkapa. So kupitia ngoma ile pia iliweza kufutwa kupitia account ya YouTube. So ni moja kati ya matatizo ambayo amekuwa ya kirun up kupitia mitaa ya Konde Gang. So kuna kitu gani ambacho kinaendelea kupitia Konde Gang? So unaweza kushare nasi kupitia uwanja comment hapo afu ukatuambia, je, management ya Konde Gang haijajipanga zaidi kupitia kukabiliana na matatizo ambayo yanakumba for this time, ama ni kipi ambacho kinahisi kinaikumba lebo ya Konde Gang for this time? So drop your comments then we get back soon kwa ajili ya kusoma kile ambacho umeweza kutuandikia.